Mja tindi rehema alihai duniani. Asiyemfahamu Mheshimiwa Ezekiel Mutinda labda anaishi kwenye sayari ya Zohali. Huenda nikimtaja BSM utamwelewa. Sasa kipenga kimepulizwa na Mheshimiwa Ezekiel amerejea uwanjani, macho yakielekea kwenye wadhifa wa katibu wa masomo katika serikali ya SAMU kwenye chuo kikuu cha Meru. Bila kumvisha kilemba cha ukoka, Mheshimiwa Ezekiel Mutinda aliteuliwa mapema mwaka jana kama katibu mkuu wa chama tawala cha TUKA. Baada ya kuhudumu kwa muda mfupi, Mheshimiwa Ezekiel alijiuzulu mchana peupe, na kutokana na uadilifu na jitihada zake alipata fursa murua ya kuhudumu kama katibu mkuu wa tume la uchaguzi. Hii ni baada ya kupigwa msasa na bodi husika. Wadhifa uliompa fursa ya kipekee ya kufanikisha mikakati na mipangilio ya uchaguzi na kuapishwa kwa viongozi wa SAMU katika serikali ya mwaka jana. Amkini usioweza kuukata bila shaka ubusu. Mheshimiwa Ezekiel Mutinda amekuwa mkurugenzi katika Vincent Munyoki Foundation, wadhifa ambao ameuvalia njuga kwa kuleta mustakabali mwema wa kuguza maisha ya wengi katika jamii. Isitoshe, ni mfanyibiashara wa kupigiwa mfano na uandishi wake ni wa kipekee na wa kuigwa kote barani. Akiwa mzaliwa wa jamii ya Wakamba, Mheshimiwa Ezekiel Mutinda amekuwa sauti na tegemeo la wengi katika kabila la Muka. Januari mwaka huu, Mheshimiwa Ezekiel Mutinda kwa hiari alijizatiti na kufadhili kikamilifu hafla ya siku ya utamaduni ya Wakamba katika chuo kikuu cha Meru. Vilevile, Mheshimiwa Ezekiel Mutinda anashikilia rekodi ya kuwa mwanzilishi wa kutambua Mr. and Mrs. Muka katika chuo kikuu cha Meru. Februari 11 mwaka huu, Mheshimiwa Mutinda aliwapa wachezaji wa Muka msaada mkubwa kwa kuwanunulia buti mpya na kuahidi kuwapa seti kamili hivi karibuni. Ikumbukwe hapo awali aliwafadhili kwa kuwanunulia jezi wachezaji wote wa Muka, swala ambalo limepokelewa kwa furaha na wachezaji wa Muka ambao wameahidi kuimarisha utendaji na taswira yao uwanjani. Mbali na kusaidia timu ya soka ya Muka, Mheshimiwa Mutinda ameanzisha vipaji vya uanamtindo almaarufu modeling kama njia mpya kwa wanafunzi kuonyesha vipaji vyao, mpango unaolenga kutoa jukwaa kwa wanafunzi kuonyesha ubunifu wao na kuongeza kujiamini. Kando na hayo, Mheshimiwa Ezekiel Mutinda amekuwa mwakilishi wa wanafunzi katika wadi ya Kaui kwenye kaunti ya Kitui, ambapo aliandaa kwa mafanikio wiki ya burudani kwa vijana katika wadi yake, huku akiacha athari kubwa kwa jamii, tukio lililojumuisha michezo, vipindi vya ushauri nasaha na maonyesho ya vipaji, likiwa na lengo la kuwawezesha na kuwatia mioyo vijana.
Gen Z, eh. Gen Z, ria. Comrades power. Muko salama? Mimi naitwa Ezekiel Mutinda, ama the BSM, a student in Meru University, na represent Kaui.
Kama kiongozi wa shirika la Kitui West Youth Comrades Association, Mheshimiwa Mutinda ameendelea kutetea maendeleo ya vijana na mshikamano wa jamii.
Introduction na Kisungu na ndimi na Kiswahili. Na wacha niseme mimi ndio nilikuwa nimewaita. Nilikuwa na maneno mengi sana ya kusema, lakini my good friends wamesema muda ukaisha, kwa sababu najua sisi wote tumekaa hapa sana.
Zaidi ya siasa, Mheshimiwa Ezekiel Mutinda ni mshikadau katika Mzungu Mweusi Sound, ambapo hutoa ufadhili kwa wanafunzi wanaopata changamoto za karo, huku akihakikisha elimu inawafikia wote kwa usawa. Hata hivyo, amekuwa mwanaharakati huku akitetea basari kuwafikia wanafunzi wenye mahitaji. Kwa wanagenzi wa Meru, mgala mume na haki mpe. Ndani ya runinga ya Siku Njema, Philip Olingo ndilo langu jina.